Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafurahia mara tena kupata muda mzuri ili tuendeleshe mafundisho yetu, mahubiri na mashauri kwa njia ya neno la Mungu. Kwa siku zinaisha tuliongea juu ya neno usaliti, kusaliti. Na tuliona hiyo msaliti alikuwa nani katika wanafunzi wa Yesu Kristo wale 12. Tukaona aliyetokea kuwa msaliti alikuwa Yuda Iskarioti. Na huyu Yuda Iskarioti alikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao Yesu mwenyewe amechagua na akaweka karibu naye, wakatumika nao karibu miaka 3. Lakini mwisho huyo akatokea kumsaliti Yesu Kristo, kumsaliti mwana wa Mungu kwa kumuuzisha na vicheli 30. Na baada ya hapo alimbusu kwa busu ya usaliti, anamuonesha kama anampenda, kumbe alikuwa alishaonesha watu yule ambaye nitambusu ni huyo ambaye mtamkamata na mfanye kile ambacho mnataka, ni huyo ambaye nimechukua pesa zake kwa kumuuzisha. Na hiyo tulikuwa tulisoma katika Luka sura ya 6 mstari wa 16. Ni hapo wale wanafunzi wote wamechaguliwa na Yesu Kristo ili awatayarishe kuwa mitume, na baada ya hapo waende kuhubiri Injili na waifikishe kwa mataifa yote. Baada ya wao kupokea, wafundishe, wahubiri wengine waamini, na wahubiri wengine, wengine waamini, ili wafanye wanafunzi wengi wa Kristo. Na mwishowe pakatokea huyo moja, Yuda Iskarioti akawa msaliti. Lakini kwa siku ya leo tutasoma sehemu nyingine katika Injili ya Yohana sura yake ya 12 mstari wa 4 hadi 6. Lakini ili tuelewe vizuri tabia tatu za mtu msaliti au tabia tatu ambazo zimekuwa ndani ya Yuda ili mwishowe aende kuonekana kuwa msaliti, ni hizo tutazisoma leo. Lakini tutasoma hii Yohana 12 sura yake 12 mstari wa 4 hadi 6 kwa Biblia yangu ya Kifaransa hapa. Acha nisome, inasema hivi: Un des disciples, Judas Iscariote, fils de Simon, celui qui devait le livrer, dit: Pourquoi n'a-t-on pas vendu ce parfum 300 deniers pour les donner aux pauvres? Il disait cela non pour. Il disait cela non parce qu'il se souciait des pauvres, mais parce qu'il était voleur, et comme il tenait la bourse, il prenait ce qu'on lui mettait. Amen. Tunaona hapa ilikuwa Betania, ndani ya nyumba ya Lazaro, Simoni Mkoma, tafadhali, katika jamaa ya Lazaro yule ambayo Yesu alimfufua na alikuwa rafiki, na mara kwa mara alikuwa anapitia pale. Lazaro alikuwa na dada Maria na Marta, na Yesu alipitia pale akijiandaa kwenda wapi? Kwenda Yerusalemu kusherekea sikukuu ya Pasaka. Na alipofika pale, Mariamu ambaye amemkaribia Yesu, amemsogelea Yesu siku za kutosha, na akapokea moyo wa Yesu na injili ya Yesu ikageuza moyo wake. Na huyu Mariamu kwa thamani aliyompa Yesu katika moyo wake, akasema huyu kwa heshima lazima nitafute kitu cha thamani ambacho kitamuonesha au kitampa nafasi ya kumwambia kwamba nafasi yake katika moyo wangu ni hii. Akaenda kutafuta mafuta ya nari au parfum, manukato ya nari, na ilikuwa inatengenezwa kwa miti ya kutoka India. Ilikuwa inatafutika ili itoe marashi, ilikuwa inatoka India na ilikuwa ya bei kubwa. Akanunua chupa yote nzima na akamkaribia Yesu, akafungua lile chupa, akamwaga kwa miguu ya Yesu sehemu fulani ya mafuta ile ya marashi.
Watafiti wanasema sehemu ambayo imemwaga kwa miguu ya Yesu, bei yake ni kama ya mtumishi, ni kama mshahara wa mtumishi wa kati. Mtumishi wa kati ni mshahara wenye unaweza kufanya mtu amalize mwezi na apate nusu ya akiba yenye anaweka, na gharama yake ilikuwa kama malipo ya mshahara ya mwaka mzima ya mtumishi wakati. Salaire ya miezi 12 ya mtumishi wa maisha ya kati. Maisha ya kati ni maisha mazuri, inaweza kusaidia kusomesha watoto, inapata chakula, inaweza kusaidia kujenga nyumba, inaweza kusaidia kuwa na gari ya kutembelea. Ni maisha tosha ya kujitosheleza, sio maisha mabaya. Lakini huyo mtumishi wa hiyo mshahara, kiwango ambacho Mariamu amemwaga kwa miguu ya Yesu na kuanza kupanguza kwa nywele zake, ilikuwa na thamani ya miezi 12 ya mshahara. Tunaona yalikuwa mafuta ya heshima, na huyu Yesu alikuwa na mtu wa heshima sana machoni pa Mariamu, na alikuwa mtu wa heshima sana kwa jamaa hii ya Lazaro au Simoni Mkoma na watoto wake Lazaro, Marta na Maria. Yesu alikuwa na heshima kubwa sehemu ile. Tunakumbuka kabla hiyo haijafika hiyo hatua, Lazaro kama rafiki yake Yesu amemfufua, na mara kwa mara alikuwa anafika pale, anawajenga kwa Injili, anawahubiri habari za ufalme wa Mungu. Sasa hawa watu moyo wao ulikuwa umemchukua Yesu ndani. Ili tendo ambalo Mariamu ameonyesha ilikuwa tendo la kuonesha uzito ambao Yesu alikuwa nao moyoni mwao. Lakini huyu ambaye alikuwa mwanafunzi na anatayarisha kuwa mtume baadaye, alikuwa tofauti sana na hiyo. Yeye alikuwa mlinda hazina kwa huduma ya Yesu. Ni alikuwa anatoa pesa ili wanunue kile, wasaidiwe kile kwa sababu ya kazi walioifanya, huku moyo wake haukukua pamoja na Yesu, pamoja na huduma, lakini moyo wake umekuwa umekomaa kwa tamaa ya vilivyokuwa kwa faida ya zile pesa alikuwa anachunga. Unasikia usemi anaongea hapa, kwa nini basi amepasua hii mafuta akaimwaga kiwango hichi? Afadhali angeyaleta tuuzishe mafuta hii ili pesa tupatie maskini. Anasahau uzito wa kazi ya Yesu, anasahau kile kilichomfanya Kristo aje duniani kwa sababu ya ukombozi wa dunia. Yesu alikuwa mpakaliwa mafuta wa Bwana, alikuwa Mesii, aliwekwa kando kwa mafuta kwa sababu ya kazi hiyo, na ilikuwa wakati ili Yesu auawe sasa, na baada ya kuuawa afe, azikwe, na siku ya tatu afufuke, ili watu wafikie ule ushindi. Yesu ashinde kifo, ashinde mauti, na dunia nzima irudishwe tena kwa ushirika pamoja na Mungu. Lakini Yuda hakuona hiyo. Ingawaje miaka 3 yote aliambiliwa, Yesu aliwajulisha, aliwafunulia, aliwaelewesha, lakini Yuda roho yake ilikuwa kwa pesa tu. Hiyo ni tabia ya kwanza. Yuda moyo wake haukukua kwa Yesu, lakini moyo wake umejaa tamaa, umejengwa juu ya faida za muda. Na huku Yesu peke yake alikuwa mwokozi kwa maisha ya Yuda. Yuda alikuwa na roho ya kutamani. Tabia ya pili ya Yuda, Yuda alikuwa anaficha dhambi ndani yake. Walitembea miaka 3, lakini moyo wake wengine hawakuutambua. Hata usemi wake unaona kama ulikuwa usemi wa ujanja ujanja, anasema lakini hafichui kabisa kenye kimo ndani ya moyo wake. Palikuwa ujanja riz fulani ndani ya Yuda. Anaonyesha kama anasema ni mtu mwema, anasema na wema, lakini alikuwa na chuki, hakukuwa na thamani sana kwa Yesu, lakini alikuwa na faida mwa ule mfuko. Sasa usemi wake haukukuwa mzuri. Yuda, tabia yake ya pili, alikuwa na dhambi ya unafiki na alikuwa mwongo, anadanganya, mnafiki, mjanja, lakini anaficha dhambi, hapendi kuonesha tabia. Azifichaye dhambi zake hatafanyikisha. Hauwezi kufanyikiwa kama unaficha dhambi moyoni. Dhambi inayofichama inabaki kwa siri, wakati itavumbuka inatoka, ina madhara mabaya. Tabia ya pili, alikuwa anaficha dhambi moyoni. Na tabia ya tatu, Yuda hakukuwa na upendo halisi. Yuda alikuwa mnafiki, anamuonesha kama anampenda Yesu na huku hawako pamoja. Ona, wakati alikuwa ishapewa vingorongoro 30, anakuja kwa Yesu akawaambia, yule ambaye nitambusu ndiye yule mtakayekamata na mpeleke. Kama mjui vizuri, acha nitambusu ili ninyi muone vizuri ni nani ambaye lazima mchukue mpeleke, nani ambaye mimi nimeuzisha kwa zile pesa mlizozinipa mimi kwa faida yangu. Akaenda akambusu Yesu, na wale wakamuona wakamkaribia ili wamkamate. Lakini amemwambia, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Kuna watu wanafiki hivyo, wanawabusu ndugu zao wakati wako pamoja, wanacheka, wanaonyesha kama wako pamoja, lakini kwa siri huku tayari wamewauzisha, wamewapana. Unaona, hichi kitu ni dhambi mbaya, lakini mtu mnafiki kwa nje, kwa usemi, kwa mazungumzo, anaonyesha kama ni mtu mwema tu, na huku amewaua wengine kwa siri, na huku amewatoesha kwa kazi, na huku ana chuki nao, na huku ni mwivu kwa watu hao. Mtu msaliti ni mtu mbaya. Mpendwa, anayekomaza hiyo roho ni Shetani. Aliingia ndani ya moyo wa Yuda akakomaza unafiki na akakomaza tamaa ya vitu, pia akainua unafiki mkuu, na mwishowe usaliti ukaonekana. Mpendwa, kama hizo tabia tatu zinafuatana na wewe, na kama una watu karibu na wewe wana hizo tabia, umeshapata kufunuliwa, umeelewa wamoja, sio watu wa kuzingatia, sio watu wa kushikamana nao sana. Mungu akakufunulia hizo roho, jaribu kujitenga nazo. Na wewe kama una hizo tabia tatu na una hiyo roho, kimbia. Baada ya hapo utapata shida. Kila msaliti hapati baraka, kila msaliti anasindikizwa na laana. Mwisho wa Yuda alijipasua tumbo mwenyewe na akaangamia. Na huku Yesu alikuwa bado alifanya mwezi mmoja na siku 10 duniani, siku 40. Yuda alikuwa angalipo. Wakati Yesu alipanda kwenda mbinguni, ni hapo Yuda alijipasua. Hakupata hata neema ya kwenda kumwambia mwana wa Mungu unirehemu. Angesamehewa. Hata mwizi pale juu msalabani ameungama dhambi zake. Yesu alimwambia sasa hivi nitakuwa pamoja nawe paradizoni. Naye angepata muda wa kwenda kwa Yesu na kuungama. Yesu alikuwa tayari kusamehe dhambi zake. Petro alimkana Yesu na dhambi ya Petro ilikuwa kubwa, lakini Petro alilia na Yesu akamsamehe, Mungu akamhurumia. Lakini huyu, sababu dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya, alikosa nafasi ya kuungama na mwishowe akafa vibaya kwa laana kubwa. Ninakutakia mpendwa unayenifuata, usingelikuwa msaliti. Kimbia usaliti, epuka usaliti, sababu unaleta laana. Naamini umenisikia, naamini utatembelea na Mungu atakuwa pamoja nawe. Asante. Usaliti kanisani uepuke, usaliti kwa jamii uepuke, usaliti kwa nchi na taifa uepuke, na Mungu atakuinua na ataenda mbali pamoja nawe katika wito wako na katika ahadi za maisha yako. Mungu akutendee mema na akupe nguvu ya kushinda. Ubarikiwe.